Tunawanunulia wote mobile phone. Tumeweka kwenye budget. Huku kwenye mobile phone tunaweka kitu kinachoitwa mobile kilimo. Ni app yetu. Nimesikia mmezungumza app nzuri sana huko. Ni application yetu. App ambayo kila unapofanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, unamtembelea mkulima, unajaza kwenye ile app. Leo nimemtembelea Mheshimiwa Salu kwenye shamba lake. Aliniambia aliona dalili za batobato. Tumeenda tumetumia ile app nyingine, tumecheki sio batobato, lakini tumesema tufanye hivi na hivi na hivi. Namba yake ya simu ni hii hapa, anabonyeza inaruka kuanzia waziri mpaka dedi, daiko, kila mmoja anaweza akasoma. Kwa hiyo naweza akasema tu ngoja niamke asubuhi leo ni cheki. Kule Handeni ni cheki bwana shamba gani? Unamcheki. Au unasema hey, amemtembelea Mheshimiwa Salu. Namba ya Salu nampigia Mheshimiwa Salu. Alivyokuja hapo kwako tatizo lilikuwa nini? Ehe, vipi unaridhika na huduma uliyopewa? Ulipewa ushauri mzuri? Kwa hiyo kila siku tutaweza kujua huyu amefanya kazi gani. Lakini hatuwezi kuwapeleka huko bila kuwapa pikipiki, kuwapa mafuta na kuwapenda na kuwahimiza na kuonyesha kwamba tunawajali. Na tutawarudisha kwenye hiyo mikoa mitatu, tutawarudisha kwenye short term training. Leo tuna ma workshop mengi sana yanafanyika. Tunafanya workshop nyingi, ni nzuri. Tunabadilisha mawazo, tufanye workshop za hawa mabwana shamba. Njoo wiki mbili, vituo vyetu hapa Msalato nadhani tumeanza kukirivamp vile vituo. Njooni pale, tunaketi pamoja, tunataka kuzungumza alizeti. Je, unakumbuka ulivyosoma shuleni uzalishaji wa alizeti ukoje? Ulifundishwa nini? Utaalamu sasa hivi TARI ametuambia tunachotakiwa kufanya ni hiki. Muda wa kuotesha lazima dalili ziwe hizi. Lazima tuwasiliane na mamlaka ya hali ya hewa, tujue ni kipindi gani cha kuotesha. Wanafundishwa vizuri, akaotesha yeye alizeti zake, akamwambia yule mwenye Farmers Field Schools na wakulima wote, ili waoteshe na kuwasimamia. Mbegu unatupaje? Unarusha angani au unatuma moja baada ya nyingine? Umbali gani unautumia? Yote hayo tutayafanya. Kwa huduma ya ugani tunataka kuifanya sasa. Tunataka kuifanya. Turudishe. Zamani tulikuwa tunaona bwana shamba anaendesha zile Honda Trail. Yaani mtoto mdogo ukimuuliza anataka kuwa nani, anakuambia ama anataka kuwa mwalimu au bwana shamba au daktari, wale watu wale wanaowaona pale kijijini. Siku hizi wangapi wanasema nataka kuwa bwana shamba? Kwa tunataka turudishe ile heshima ya maafisa ugani, wafanye kazi kwa utaalamu, wajidai, wafurahi, watu waone kazi na kwenda mbele, na watoto wengine waseme na sisi tunataka kwenda kusomea kitu hiki hiki. Au sio jamani? Kwa hilo lipo, tutalifanya. Na kwenye mhogo, kwa sababu mbegu mlionyesha hii, na nilikuwa naongea na yule bwana anaitwa nani? Akawa ananieleza kwamba kazi yao wanatusaidia na private sector wanatusaidia sana kueneza na kusambaza hizi mbegu nzuri na kutoa mafunzo. Kwa hilo hamtalifanya wenyewe, tutasaidia na nyinyi. Private sector njooni tushikane mkono tuende pamoja. Hatuwezi kuacha wenyewe. Lazima tufanye pamoja. Kwa hiyo ndio sema ya ugani tutafanya nchi nzima, lakini tutawekeza nguvu special katika mikoa mitatu. Special katika mikoa mitatu. Huku wenyewe tutafanya. Vyama vya ushirika vingine vitafanya hiki kitu tunachosema. Nadhani chama cha ushirika cha Kahama kinafanya vizuri. Kwenye chai kuna vyama vya ushirika. Tumekubaliana na bodi ya pamba na yenyewe ifanye kwenye zao la pamba. Kwa hiyo tuweze kwenda mbele. Wewe ni ugani. Lakini kuna issue ya masoko ambao mabalozi wetu wako hapa wanatusikiliza. Masoko. Kwa sababu changamoto, mtu analima halafu mazao hayaendi. Kwa hamwezi kujua jinsi ambavyo sisi wengine tulikuwa hatupati, hatujisikii kupumzika, hata kama umeketi tu kichwani unavurugika, mahindi haya ya msimu ulioisha hajauzwa, alafu mengine tunapata changamoto ya soko. Na Mheshimiwa Rais alivyozungumza siku anaapisha wale wengine, alipitia wizara moja moja na alizungumza swala la masoko ambalo ni kweli. Kwa kwenye masoko nako tutapambana. Tutapambana kweli kweli. Kwanza mtu asituwekee vikwazo hata kidogo. Huwezi kutuwekea vikwazo wewe ufanye biashara na sisi. Na sisi ni nchi kubwa, uchumi mkubwa. Tunachohitaji biashara. Uza vya kwako hapa na sisi tuuze vya kwetu kwako. Au sio? Lakini sio wewe uuze kwetu alafu uzuie vya kwetu. Haiwezekani. Haitowezekana. Kwa hiyo hilo tutapambana nalo, tutakwenda mbele. Tunatafuta masoko. Yuko mtu amepata soko kuuza mchele Swaziland.
Nimemwambia mkataba njoo saini ofisini kwangu na watoa dina. Kwa kuongeza masoko. Tutakwenda South Sudan, tutaenda Congo, tutaenda sehemu mbalimbali kwenda kutangaza masoko. Hilo tutapambana nalo. Sasa changamoto ya masoko iko ya aina mbili. Kuna baadhi ya bidhaa za mazao tunazihitaji hapa nchini, lakini hazizalishi vya kutosha. Kwa hiyo wanaotaka kutengeneza mafuta ya kula hapa nchini hawapati alizeti ya kutosha. Kwa changamoto ya masoko hii ni supply constraint. Hilo ndio nasema tutajaribu kupambana nalo kwenye ugani. Nakumbuka tulikaa na wenzetu wa fedha, tulikubaliana tungekutana na watu wanao process mafuta ya kula tarehe 7. Tuliahirisha baadaye, nilivyoongea na mawaziri wenzangu wa biashara na uwekezaji, wakasema tufanye joint pamoja. Tuite wanao process mafuta ya kula, tuite mabenki, tuwaambie hebu tuendeni kwenye kilimo cha mkataba. Na sisi tukipiga ugani huko kwamba wakulima walime vizuri, wanasaini mkataba, wanalima alizeti, tunakamua. Kwa hiyo kuna mahali ambapo mtu umelima mahindi hamna soko, lakini kuna sehemu una ardhi ya kulima alizeti, kuna kiwanda cha alizeti kinafanya kazi miezi mitatu kinafungwa kwa sababu hamna alizeti za kutosha. Hiyo ni aina nyingine ya tatizo la masoko. Hapa tunanunua mvinyo mwingi tunauza huko madukani, lakini zabibu hapa changamoto. Kwa haya masoko tutapambana na sisi tunahimiza private sector process before we export, lakini hatutazuia anayetaka kuuza mahindi bila kusaga. Hatutaki vikwazo kwenye biashara ya mazao. Kwani huyu mkulima anapolima tuna mkataba naye? Mbona mtu mfanyabiashara tu akitaka kuhama akapeleka mtaji wake Kenya akafungua biashara hatumzuii. Huyu mwingine kalima zake mahindi alafu tunawaambia huruhusiwi kuuza. Na ndio maana nilitoa wito nikasema tutoe fursa watu wauze, kwa sababu wanavyozidi kuuza ndivyo wanavyozidi kuzalisha. Wasipouza baada ya kutumia gharama nyingi kulima wataacha kuuza. Kwa hiyo swala la masoko tutapambana nalo, tulipanue, na wale wanaweza kuprocess tafadhali tushikane mkono. Na serikali tutapenda kufanya kazi na nyinyi. Unataka kusindika, unataka kuchakata kabla ya kuuza. Nilikuwa nimeongea na huyu anayesimamia kiwanda cha Wima hapa Morogoro. Sasa hivi ananunua mchele, anausindika vizuri, anapaki vizuri, ana brand, anauza Kenya sasa hivi mchele ambao umewekwa kwenye mfuko. Kuna kampuni ya Alaska. Na anajitahidi, ni mwana mama, anajitahidi, ana process, anajaribu kuuza huko. Sasa wakati mwingine mwanzoni pagumu, lakini watu wanasimama wanakwenda mbele. Maana mnaita ujasiriamali, maana kwanza lazima uwe jasiri ndio utafute mali, au vipi? Ndio maana yake. Kwa hiyo wale wanafanya hivyo tutashikana nao mkono twende. Na mwisho ni agro financing. Hili sitalizungumzia sana. Leo tuna changamoto, Mheshimiwa mbunge, unaingia kwenye korosho, watu wanazalisha korosho, wanauza, wanazalisha korosho, wanauza, wanazalisha korosho, wanauza, zinanunuliwa, zinauzwa, alafu madeni yanapanda, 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 tuna madeni ya bilioni 88. What is this? Watu wamezalisha korosho, wameuza, alafu madeni yanaongezeka. Kwenye pamba hivyo kuna madeni. Kwa hiyo tumekubaliana tutapambana. Baadhi ya hayo ni structural. Tutamaliza kwa kuongea na financiers. Na tunaanza kuwa na ubunifu wa namna ya kutatua hilo, lakini tunataka ubunifu mkubwa zaidi. Kwa hiyo naunda high level panel ya kudili na agro financing, na wakuu wote wa taasisi za fedha wakubwa hapa nchini, CRDB, NMB, TADB wamekubali kuwa member. Na kwa sababu ni wale ma executive wamekubali kuwa member wa hapa level, tutawateua rasmi na tutaizindua hiyo kamati. Kwa hiyo nimemwomba Mheshimiwa Bashe awe ni mwenyekiti wao ili tuweze kufanya kazi ngoma iende. Tuweze huko mbele tunavyoenda, tusiwe na ushirika ambao unakopa benki, unanunua mazao, afu ukishauza unarudisha benki, afu unakopa tena unanunua mazao, ukimaliza unarudisha afu unakopa benki, na kila ukikopa benki kuna riba, na riba hiyo analipa nani? Analipa mkulima. Haya nikwambieni tu kuambia kwamba kilimo kwa kweli sasa hivi sisi tunataka kwenda mbele na hatuna muda. Mpaka muda ambao tunakaa wizarani tunataka tuache maki. Sasa na mhogo tutakwenda nao. Tunataka mhogo usonge mbele. Na mhogo nimeona na nimesikia anachofanya Nigeria, mmenieleza. Nigeria kuna requirements. Ukitengeneza mkate lazima uweke na nini? Ya mhogo, si ndio? Ngoja nitaenda kuongea na wenzetu. Sababu ukiona kwa mwenzako amefanikiwa, wewe ndio huku ili na hao wakulima wa mhogo wapate pesa. Tunaingiza ngano karibia tani 800,000. Sio uzalishaji wetu hapa last year tunaona estimation ni tani 77,000. Kwa hiyo tunaweza tukapunguza punguza mahitaji Ya ngano ya kuagiza kutoka nje kwa kuongeza uzalishaji wa ngano. Tuna mkakati mzuri sana kwa kushirikiana na private sector, tumepata bei nzuri sana na uhakika wa mazao, anayelima ngano anaweza akauza. Lakini tunaweza tukaongeza na mhogo, lakini hili siwezi kulisemea kisera. Naenda kulitafakari na wenzangu na tutazidi kuongea pamoja tuone namna ya kusonga mbele. Lakini vile vile hizi product nyingine tunazalisha mbona nzuri sana. Naita chips nini? Dume sijui ni chips. Na kupata mhogo umekausha vizuri, umetengenezwa kula tamu kuliko hata viazi mviringo. Au uongo jamani? Wakulima wa viazi mviringo mnisamee kidogo. Kwa hiyo tutakwenda pamoja na nawaahidi. Kwa hiyo leo nafurahi sana kwamba tunazindua mkakati wa miaka 10, lakini tuko pamoja jamani. Tuende mbele. Mlikuwa mnasema muhogo nini?
Ongeza tija, tumia fursa ya soko, muhogo unalipa.
Muhogo unalipa. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba mkutano huu umefunguliwa. Asanteni sana.